Samani, mimi nimetokea kukupenda kwa kweli. Na naomba niwe na wewe, nipe nafasi.
Shenzi nini? Nipe nafasi. Wewe. Wewe.
Ukitaka tufanikiwe, nisikilize mimi mmeo.
Lakini mume wangu kila siku swala ni hilo hilo. Kwani si nilishakwambia? Nimesema mara ngapi?
Mke wangu, niongee nini kila siku huku nyumbani? Yaani huwezi kunielewa. Kila siku nakwambia ukienda chochote unachokipata leta kwa mmeo. Mimi ndo kama benki kleki wako, mimi ndo kama benki. Zunguka, fanya kila kitu, leta hela hapa. Mimi ndo nazikusanya, nitakupa hela ya kula na hela ya matumizi mbalimbali. Sasa sijui kichwa chako kinakwama nini.
Lakini mume wangu, pesa kweli yote ninayopata wewe unachukua zote wewe. Yaani siruhusi kubaki hata na 500 kweli? Kila napoenda wewe ni kubeba pesa zangu, ni kubeba hela zangu. Kwa hiyo mimi nifanye kazi, wewe uchukue zote hela, si ndio?
Kwa mtoto wa kike hela ya nini?
Mume wangu na mimi nina matumizi yangu, nina vitu ambavyo natakiwa nijinunulie mwenyewe kwa sababu pesa sinaitafuta kwa jasho langu.
Sasa kwani hela ya chakula nani anatoa? Hiyo unayonipa mimi si ndo na bajeti hapa na pale unakula chakula huku ndani. Chakula mimi. Pete ya ndo pete yenyewe hapa sasa hivi nimeiuza kwa sababu hapa haitoshi. Kwa sababu wewe ule.
Sio vizuri.
Sasa huu mwili unafikiri mimi nilikuoa ili uweze?
Yaani ni kazi kwa kweli mume wangu. Yaani mimi hivyo vitu kwa kweli mimi sipendi kabisa. Yaani sipendi, nafanya lakini sipendi.
Bora nipanda kichwani sio?
Sio kwamba nakupenda kichwani mume wangu, kwenye ukweli sinakwambia, japo ukiambiwa ukweli unachukia.
Usinipande kichwani, mimi ndo keshia wako.
Wewe. Nyinyi mmekuwa kina nani kwenye hii nyumba? Mbona kila siku hatulali ni kelele tu mnapigana kelele hapa? Mnatusumbua watu, tuna mambo yetu ya maana. Tunasubiri mizigo yetu bandarini imekwama huko ni wiki ngapi? Nyinyi mnatusumbua.
Wewe usitupige kelele hapa. Wewe mwenyewe umepanga kama sisi tuna share choo hapa alafu unakuja unatuletea kelele. Tena uende na maisha yako. Hujui tumefanyana nini humo ndani mpaka mnatoka hapa nje.
Naona wewe nijue mimi ni nani? Wewe unasubiri kuniongea mimi hivyo? Sikiliza. Mimi hapa ndo bosi wenu ananisikiliza mimi. Hata nikiamua kesho mimi nawafukuza hapa mnaondoka. Sawa?
Akitufukuza kesho, mimi nitakupa mshahara wa kazi uliyoifanya. Hebu nenda bwana, mke wangu.
Wewe unajua mimi ni nani? Sikiliza, sikiliza hivi.
Nenda ukafanye kazi niliyokuambia, achana na huyu mshenzi.
Bora hata jirani ameona hilo mume wangu. Mume wangu umezidi fujo. Kila wakati ni kelele tu, ni kelele tu. Unaga shukrani wewe?
Kwa hiyo unaungana na huyu. Nauliza unaungana na huyu, una maana mna lenu jambo.
Hamna mume wangu.
Hapana, sikiliza nikwambie, watu tuna pressure zetu. Acha tutulie.
Aya, naomba ukafanye kazi. Wewe pressure ukapikia maharage bwana, kama wanapikia maharage pressure cooker, unakaa nayo moyoni nani? Naomba ufanye hivyo nilivyokuambia. Na wewe mzee, nakuheshimu sana. Heshima ninayokupa jirani wangu, naomba uitunze kama yai isije ikavunjika, maana tutachafuana.
Hapo wewe sikiliza, tabia kuniita mimi mzee. Mzee unanitokeaga moto. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kwanza wewe ni nani? Wewe ni mdogo sana kwangu. Acha tabia kunipigia pigia kelele. Alikani mvua si. Mtoto mdogo anasumbua sumbua bana. Nilikuwa nafanya vitu vyangu vya msingi naangalia marudio ya Simba na Yanga unakuja kunitoa kwenye mudi. Acha mchezo.
Dada hivyo kukulakisha. Yaani umevaa minguo yenyewe kama mganga sio wa zamu, alafu unakuja kuniambia nini? Hebu achana na
Sio minguo, Yesu tunajua shilingi ngapi hiyo? Inaweza kukununua hii bana. Acha mchezo, kiatu kama hii, tai kama hii. Acha mchezo. Mimi najulikana na balozi mbalimbali hata za Marekani. Acha mchezo kijana. Takupoteza. Tulia kwako. Lala kama una kazi.
kama na unataka kuingia huku uelezwe kile kilichotokea mpaka tumetoka nje, unaweza ukaja.
Sasa nyinyi mnakaa kwenye kiota naingia huko kufanya nini mimi? Acha mchezo bana. Puzi wewe. Acha ujinga. Nasumbua watu, tuna heshima zetu. Tunafikiria serikali inatupandishia kodi kila siku mnatusumbua sumbua.
Jirani, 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 naomba uende, usinipigie kelele. Na maadili yangu kibao, naomba uende.
Ndio nikuhamisha wewe, ukakae huko na watu mnapiga piga kelele. Tumetulia na stress zetu.
Kiingia ndani balozi atanitafuta.
Mimi sio level wewe na uchunge. Taja nikupoteze wewe.